Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo Wema Isaac Sepetu ameamua kumsurprise Diamond Platnumz. Ameamua kumsurprise kutokana na kile ambacho amekiposti kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, kitu ambacho kimemfanya Diamond mwenyewe pia aone da, aisee, Wema ana upendo wa hali ya juu na sijawahi kukiona. Sasa unaambiwa posti ambayo Wema Isaac Sepetu ameiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram imemfanya Diamond Platnumz kuweza kuja na kuamua kumshukuru kwa kila ambacho Wema alikuwa amekifanya. Tayari nimeshasogezea kile ambacho Wema Isaac Sepetu alikuwa amekiposti kwenye video ambayo imepita. Kama wewe bado hujaitazama, basi unaweza ukafanya hivyo. Lakini kwa wale ambao wasingetamani kutumia muda wao mwingi kihivyo, wacha mimi niwasogezee kile ambacho Wema Isaac Sepetu alikiposti mara ya kwanza kwa kuwasomea moja kwa moja. Tuungane pamoja na kisha niwaoneshe kile ambacho Diamond Platnumz tayari na yeye amekifanya kama sehemu ya comment kwa kile ambacho Wema alikuwa amekiandika. Wema Isaac Sepetu ameandika hivi:
Wanasema unapotoa na Allah pia anakuongezea pale ulipopungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aende akakuongezee maradufu. Kutoa kweli ni moyo na sio utajiri. Maana kama ingekuwa ni utajiri, basi nina imani wangefanya madoni wengi hapa mjini. But why you? I have always known you to be a sweet and caring person from day one. Kukumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuambia kuwa na bata unakulaga we na rafiki zako na kucheza rege na masikini wenzako. Hichi unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na rege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua za kheri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi, 'cause you deserve it. Nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi inanifurukuta, ndo nikasema jamani, nini kujikarifisha nafsi, nimeposti. God bless you Nasibu at Diamond Platnumz. Lakini pia akawa amesmile, halafu akaendelea, sijui nizime comments au akaweka alama ya kujifikiria kidogo, lakini akasema bwana, sizimi. Kisha akaweka manenguzi fulani hivi. Akaendelea kwa kusema you are a true definition of an icon. Kisses kwa cheek, kwa shavu. Kisses kwa shavu.
E bwana, na hivyo ndivyo ambavyo Wema Isaac Sepetu alikuwa ametuandikia kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, of course, kama ambavyo tayari umesikia mwenyewe kila ambacho alikuwa amekiandika. Sasa kitendo cha Wema Isaac Sepetu kuweza kuandika hivyo, Diamond amepata airtime ya kuweza kuja na yeye pia akacomment kwa kile ambacho Wema alikuwa amekiandika, kwa sababu Wema alimtag at Diamond Platnumz. Diamond ameandika hivi: shukrani sana sana madam, Mwenyezi Mungu akuongezee roho ya upendo na uthamani pia. Thank you, kwa kuweka alama za emoji mbili za kushukuru. Kitendo pia cha Diamond Platnumz kuweza kufanya hiki ambacho amekifanya, basi watu wamekuwa ni wengi sana ambao pia walikuja kucomment kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Alikuwepo pia Danzaki ambaye alisemekana kuwa mpenzi wake, yeye akasema Mungu alianza mashallah, Mungu amzidishie imani. These are times of solidarity and oneness. I pray sote tuige huu mfano kwa kidogo tulichojaliwa nacho, Mungu atuvushe. Alikuja pia Queen Darleen, naye akaja akasema woyo. Lakini pia walikuja watu wengine ambao walipata airtime ya kuweza kuja kucomment hapa kwa kila ambacho alikuwa amekiandika. Kwa mfano Mataluma alisema Allah akupe aya na mwisho mwema.
Lakini pia shabiki wa Diamond alikuja akasema ni fire. Kuna mtu ambaye alikuja pia hapa akaweza kuachia comment yake kwa kile ambacho alikiona ni sahihi zaidi, lakini watu wamekuwa ni wengi ambao wamekuja kusindikiza kile ambacho alikuwa amekiandika. Mwana HAS_BILLION, ningetamani nikupitishe kwenye comment za watu kadhaa ambao walikuja na wao pia kuonesha ni kwa namna gani ambavyo nao walionesha kwamba wamependezwa na kile ambacho Diamond alikuwa amekifanya. Alikuja mrembo ambaye alisemekana kutoka kimapenzi na Rayvanny, anaitwa Nanavani, ambaye naye alikuja akasema yeye hatatoa msaa ili umsifie, ametoa ili na we ufanye hivyo hivyo. Amemtag Diamond akamwambia yeye hatatoa msaa. Nadhani hapa hatujaelewa vizuri zaidi, lakini alikuwa anamaanisha nadhani yeye hatatoa msaada ili umsifie, ametoa ili we pia ufanye hivyo hivyo. Mwana HAS_BILLION, nadhani Nana ameeleweka kwa kila ambacho alikuwa amekiandika. Margaret Official akamwambia ubarikiwe Diamond ake. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Zohaben amesema piga kelele moja kwa chibu yake wewe. Mwingine akasema piga kelele mbili. Mwingine akasema piga kelele tatu. Mwingine akasema umetisha. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe kwa kila baya na zuri. Ni moja pia kati ya comment ambao nimeiona hapa, lakini kutoka pia kwa Wema Platnumz akamtag Diamond akamwambia nilikuwa nataka hii isomwa. Hapo sasa tumerudi kwa moyo wote. Nadhani mnaweza kuona kwa namna gani ambavyo mashabiki wamependezwa na kila ambacho Diamond alikuwa amekiandika kama sehemu ya kumjibu Wema Isaac Sepetu. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, kuna mtu ambaye amejaliwa kuja hapa na kuamua kureply pia kwa kila ambacho Wema alikuwa amekiandika kwa ajili ya Diamond Platnumz. Mimi naomba nikusomee yule ambaye naona hapa ameweza kuandika vitu vya msingi sana na akaona like yeah, this was wow. Harriet amesema waue waue waue, piga kelele yake man, akaandika hivyo. Lakini pia kuna watu wengine ambao wamekuja hapa na kuamua kuonesha namna gani ambavyo na wao pia wameweza kupendezwa na kile ambacho amekiandika. Kwa mfano Alak amesema Wema, na mimi nitumie hayo maemoji ya mwishoni hapo, maana Wema yake huyo. So amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuja hapa, lakini kwa ufupi ni kwamba nimeona watu wengi ambao ni maarufu ambao kwa namna moja ama nyingine nao pia amekuja kucomment kwa kile ambacho Wema Isaac Sepetu alikuwa amekiandika. Mwana HAS_BILLION, lakini nakumbuka kuna time ambayo nilipiga exclusive interview, na ni interview ambayo alikuwa anaiendesha pia mrembo wetu hapa HB Media, akawa amemuuliza vipi ukaribu wenu na Diamond uko vipi? Nasikia kwamba mlikuwa hakuna ambaye alimfollow mwenzake, na Wema alijibu clear kabisa akasema ni kweli mimi sikuwahi kumfollow Diamond, lakini pia Diamond hakuwahi kunifollow mimi kwenye mahusiano yetu. Lakini leo tunaona kile ambacho Wema amekifanya kwa ajili ya Diamond, alimtag Diamond na Diamond pia akakiona. Sasa tunajiuliza like inaonekana wa jamaa wanapendana, yani kuna kaukaribu fulani hivi ambako kanawafanya kila mmoja au anachungulia nini ambacho mwenzake ameweza kukiandika. Na mpaka inafikia hatua Wema anamtag Diamond, alikuwa na uhakika kwamba ni lazima Diamond ataona kile ambacho Wema amekiandika. Lakini ni kweli pia tumeona Diamond, kitendo cha Wema kumtag yeye, ameweza kuona ile posti akaja akareply kwa kile ambacho Wema alikuwa amemtagi nacho. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha ukaribu wa hali ya juu zaidi, na ni moja kati ya mambo ambayo yanatuonyesha kwamba whenever love stands there is nobody will take it down, au sio? Mwana HAS_BILLION, ni kutakia time njema, lakini hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea mara baada ya Diamond Platnumz kuamua kuposti kwa kushukuru, yani kucomment kwa kile ambacho Wema alikuwa amekiongea. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB